Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyofahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo ambayo kwamba aliyoyapitia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata tabu katika hii dini, na kila mmoja yafahamu mpaka dini katufikia sisi kwa salama na amani. Kwa hivyo hii ni neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuneemesha mimi na wewe. Na neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, na lau utakaa chini utataka kuhesabu zile neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuneemesha, utozidhibiti, kwa sababu neema ni nyingi, kama anavyotuambia katika kitabu chake kitukufu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neema yoyote ambayo kwamba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utataka kuhesabu, basi hutoidhibiti. Na kama tunavyofahamu kuwa nakira ikijafanya idhafa na maarifa inakuwa ina um. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda katika kitabu chake Qimatu Zamani 'inda al-Ulama, anatuambia kuwa neema hizi za Mola Subhanahu wa Ta'ala zimegawanyika sampuli mbili. Kuna neema ambazo kwamba ni usul na kuna neema ambayo kwamba ni furu. Neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba ni usul, kama anavyotambia huyu Sheikh, mfano wa neema ya siha na afya. Mola Subhanahu wa Ta'ala akakupa afya, Mola Subhanahu wa Ta'ala kakupa siha, basi utambue fika kuwa hii ni neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua kuwa hii ni neema, nenda kazuru hospitali kule, ndio utajua kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akikupa afya amekupa neema ambayo kwamba ni kubwa. Na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyotafsiri albasmala tusema bismillahir rahmanir rahim, arrahman arrahim, arrahman almun'imu bijalailin ni'am, warrahim almun'imu bidaqaiqiha. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuweza kukupa macho lakini uweza usione, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupa macho lakini hatakupa ile nguvu ya kuona kupitia yale macho yako. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akikupa macho na akikupa nguvu ya kuona, basi ujue umepata neema juu ya neema juu ya neema, yafaa umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ile moja katika nchi za Gharib kule alislimu. Baada ya kuslimu akazungumza maneno yake ambayo kwamba lau tutakaa chini tuyafikirie haya maneno ambayo kwamba itakuwa yana taathur sana. Akasema ya kuwa alhamdulillah araftu alislama, namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amenijalia nikaujua Uislamu kabla sijawaona Waislamu. Kwa sababu lao utasoma katika vitabu, utasoma Uislamu katika vitabu na ukiona Waislamu utaona zile tabia ambazo kwamba wameziiga Waislamu, si tabia ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha nazo. Leo utaona kijana cha Kiislamu lakini mienendo yake ni mienendo ambayo kwamba ama yuaiga vitu ambavyo kwamba si vitu vya Kiislamu. Utaona kijana cha Kiislamu lakini mienendo yake anakwenda mienendo ya Gharb. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisoma katika tarehe tutapata ya kuwa maswahaba ambao kwamba walipata bahati ya kuingia kwenye Uislamu kwa tabia ambazo kwamba walizoziona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakavutiwa na ile tabia, ndo wakaweza kuingia katika Uislamu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Alipokuwa ameingia msikitini akashangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu akaona mtu ambaye kwamba akafungwa katika kipia cha msikiti. Na maswahaba alikuwa hajamtambua nani huyu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika akamtambua ni nani huyu ambaye kwamba akafungwa katika kipia cha msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza maswahaba, ataarifuna man akhadtum hadha? Je, mwatambua mtu gani ambaye kwamba mumemshika huyu? Kwa sababu yule bwana alikuwa amekuja Madina, Amejifunga funga na kujificha ficha mpaka akafika Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo lake kubwa ni kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili apate kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maswahaba wakamshika yule bwana, wakamfunga katika kipia cha msikiti, ikawa wamsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje atoe hukumu ya mtu kama huyo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoingia msikitini akamwona huyu mtu, akauliza masahaba, mwajua mtu gani ambaye mmemshika huyu? Akamwambia la, hatumjui ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu ni Thumama. Thumama ambao kwamba ni katika watu ambao kwamba adhharul adawa linnabii sallallahu alaihi wasallam, ni katika watu ambao kwamba waliodhihirisha uadui kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wale masahaba, sikizeni, ahsinu asarahu ijma'u at-ta'ama wash-sharaba fa arsilu fata'ajjabu as-sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia masahaba, fanyeni uzuri uteka wake, mleteni chakula huu ale. Wakashangaa na hii akhlaqi ambayo kwamba wameiona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada lahadhat Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata huyu bwana, akaambia, akaanza kumpa dawa, ingia katika Uislamu, hii ni dini ya haki mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio dini ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuikubali. Thumama yule akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka kila mmoja asawirishe. Mtu mathalan amekuja kwako, amepata nafasi ya kuingia kwako, yataka kukudhuru wewe, mara ghafla ukaja watu wakamshika wewe, ukija hukumu gani ambayo kwamba utampa mtu kama huyu? Hukumu chache ambayo kwamba utampa mtu kama huyu, utamchukua utaenda kumfunga kwenye gereza kule. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha huyu mtu, kisha baadaye akamwandama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Thumama, ingia katika Uislamu, hii ni dini ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuikubali. Thumama akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in ta'af ta'fu an karimin wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma shi'ta. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiniua waweza kuniua kwa sababu mimi nimefanya kadha wa kadha wa kadha, nimeudhi masahaba zako, nimekutukana. Kwa hivyo ukitaka kuniua, mlango uko wazi, waweza kuniua, na ukinisamehe wasamehe mtu ambaye kwamba yajua kulipa, na ukiwataka mali niambie, mali yoyote ambayo kwamba utataka nitakupatia. Angalia Muislamu, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akhlaqi zile ambazo kwamba alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakumjibu kitu, akanyamaza. Lakini kawa yule bwana yuko msikitini pale, yoona masahaba vile wanavyofanya adabu wao kwa wao, na waona masahaba vile wanavyomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwendelea, akamwambia nafsu maneno, nafsul kalam, na akamjibu nafsul jawab. Siku ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kumzungumzisha tena, maal asaf akamjibu nafsul jawab. Akhiri shay Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia wale masahaba ambao kwamba walimchukua huyu bana, fuku quyudahu atliqu asarahu. Akaenda yule bwana baada ya kuwa ishafunguliwa pale msikitini, akatoka nje ya Madina, akawaza na kuwazua, akafikiria, kweli hii dini ni dini ambayo kwamba ni ya sawa. Akarejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikulli adabin wa ihtiramin, wa qala linnabii sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Ndugu zangu katika Islam, tukitaamal hichi kiswa tunapata ya kuwa tabia ndo zimemfanya huyu bwana akaingia katika Uislamu. Sasa jiulize wewe, je, tabia zako zamfanya mtu ambaye kwamba si Muislamu aingie katika Uislamu? Ndio swali ambalo kwamba lafaa tujiulize. Kama tulivyosema, yule bwana alivyoslimu kule akasema, namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa nimeutambua Uislamu kabla sijaona Uislamu, kwa sababu wa fi'lan utaona watu siku hizi wa zamani ukisat ahwalu, zama zimegeuka siku hizi, watu ile minendo ya Kiislamu, zile tabia za Kiislamu watu wameziacha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika hadithi yake kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zenu, haangalii sijui wewe ni una rangi fulani, wewe una rangi fulani, lakini kitu ambacho kwamba yukiangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala, yuangalia ndani ya nyoyo yako au ndani ya moyo wako umebeba kitu gani. Kwa sababu tukiangalia Waqi' sahihi ambao kwamba tuko nayo, watu wanaangalia madhahir. Watu ukiona mtu amevaa nguo mzuri, amevaa mavazi mazuri, kwa watu wanamheshimu, lakini wamesahau kuwa yuweza kupata yule mtu ambaye kwamba mavazi yake si mavazi mazuri ambayo kwamba tunavyojua sisi, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yuampenda mtu kama yule, na yule mtu kama yule muamala wake yuamiliana na watu muamala ambao kwamba ni mzuri. Wewe na jirani yako, angalia kitu gani ambacho kwamba unaamiliana nacho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, visa viko vingi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambavyo kwamba vatuonesha umuhimu wa tabia, ambavyo kwamba vatuonesha umuhimu wa akhlaq ambayo kwamba kijana cha Kiislamu yapaswa awe nayo. Kwa kisa kimoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya vita fulani ilikuwa amepumzika tahta shajara, chini ya mti. Ghafla akaja mtu pale. Alipofika pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akachukua upanga, ikawa yamsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ainuke. Alivyoinuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yamna'uka minni ya Muhammad, nani ambaye kwamba sasa atakuzulia na wewe, atanizulia mimi na wewe? Kwa sababu masahaba wakati ule alikuwa kila mmoja yuko na shughuli zake, huyu yuko kule, huyu yuko kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepumzika chini ya mti. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakubabaika na wala hakuogopa, akataja lafdhul jalala, Allah. Aliposikia jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala, yule bwana akatetemeka mpaka ule upanga akauangusha, akautukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyotukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza sasa, anaambie, man yamna'uka minni al'an, nani ambaye kwamba atakuzulia na wewe sahi, atanuzulia mimi na wewe sahi? Yule bwana akaanza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha, akamwambia nenda zako bwana. Lakini thamarati na nataij ikaja, yule bwana akaingia katika Uislamu kwa sababu ya akhlaqi, kwa sababu ya mwenendo ambao kwamba alioona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho ambayo kwamba anatufundisha, na vile vile Sayyidina Ali katika maneno yake ambayo kwamba anatuambia kuwa laisa aljamalu bi athwabin tuzayyinuna innal jamala jamalul ilmi wal adabi laysa alyatimu alladhi qad mata waliduhu innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Laysa aljamalu, si uzuri, bi athwabin tuzayyinuna, kwa mavazi ambayo kwamba twajipamba nayo, kwa mavazi ambayo kwamba twavaa, bali uzuri wa mtu ni uzuri wa tabia, uzuri wa mtu ni uzuri wa akhlaq, uzuri wa mtu ni uzuri wa ilmu ile ambayo kwamba yuko nayo. Leo watu hawataki kusoma, leo watu hawataki kujipamba na tabia ambazo kwamba za Kiislamu, ndio pale matatizo yanakuja. Ikiwa wewe hutaki kwenda kitabia za Kiislamu, bila shaka utakwenda kitabia ambazo kwamba si za Kiislamu, ambazo kwamba ni za kikafiri, ndio pale utaingia katika matatizo siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia katika hadithi yake tukufu ya kuwa yoyote ambaye kwamba atakuwa na akhlaqi mzuri siku ya Kiyama atakuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo wewe unataka kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, na kila mmoja anavyofahamu siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba ni nzito. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea katika Qur'ani, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Kila siku ya Kiyama kila mmoja amkimbia mwenzake, yule ndugu yamkimbilia yakimbia na ndugu yakimbia kwa ndugu mwenzake, na huyu hataki kumwona huyu na yule hataki kumwona yule, kwa sababu kila mmoja ana jambo ambalo kwamba yalifikiria na jambo ambalo kwamba liko mbele yake. Kwa sababu kwa hivyo ukiwa wewe una tabia ambazo kwamba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo pale utakuwa ni mwenye kufaulu, ndo pale utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka ukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa uko sehemu ambayo kwamba ni mzuri. Ndugu zangu Waislamu, yule bwana katika zama alisema hivi, in kuntu abdan, ikiwa mimi ni mtumwa, ikiwa mimi mwanidharau kwa sababu mimi ni mtumwa, fa nafsi, nafsi yangu hurra, nafsi yangu ni nafsi ambayo kwamba ina hur. Na akamwambia kwa wa in kuntu abdan fa nafsi hurratun karama au aswad alkhalq fa inni abyadhul khulq, Kwa manidharau kwa mimi ni mtumwa, lakini nafsi yangu ni nafsi ambayo kwamba iko sawa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotanguliza kusema, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Na iko manidharau kuwa kala yangu ni kala au launi yangu ni launi ambayo kwamba yatafautiana na nyinyi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asaja kutuambia kuwa yoyote ambayo kwamba atakuwa na tabia mzuri atakuwa na mimi siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, twafahamu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shida ambazo kwamba alizozipata Makka, ikafika hadi kuwa wale mabana Makureishi wa Makka wakamfukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamfukuza katika mji ambao kwamba alikuwa akiupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya kufukuzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipita kwa watu, watu wamtukana, watu wasema kadha wa kadha. Ndo Sayyidina Isa alayhi salam alivyokuwa na watu wake, ilikuwa kila akipita katika pote la watu, wale mabana ilikuwa wamtukana Sayyidina Isa. Basi wale watu ambao kwamba wenye kutembea na Sayyidina Isa wakashangaa, kwa sababu Sayyidina Isa alikuwa hajibu kitu, yeye nyamaza tu. Wakamuuliza, ya Nabii Allah, hawa bwana wakutukana, mbona wewe umewanyamazia hivi hivi? Sayyidina Isa akasema hivi, kullu ina'in billadhi fihi yandah, ikiwa wewe una tabia ambazo kwamba ni mzuri, basi haitatoka katika kinywa chako isipokuwa maneno ambayo kwamba ni ya kuridhisha, maneno ambayo kwamba ni mazuri. Wa bila aksi, ikiwa wewe tabia zako ni tabia ambazo kwamba si mzuri, basi bila shaka hatatoka katika mdomo wako isipokuwa matusi. Utatukana watu, utatukana yule, utatukana huyu. Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyowasifu wale waja wema katika Qur'ani akituambia kuwa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba wakitembea katika mgongo wa ardhi kama huu, wanatembea fil hali ya upole. Ndio Imam al-Busiri alipomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa sayyidu dhihkuhu tabassum wal mashu alhuwaina wa naumuhu al-ighfa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea mwendo wa maridadi, alikuwa akitembea mwendo wa polepole, alikuwa haudhi mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akawasifu hawa waja katika Qur'ani ambao kwamba yamshuna ala al-ardhi hauna, wanatembea katika mgongo wa ardhi fi hali ya upole, hawaudhi mtu, hawatukani mtu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majanga ambayo kwamba aliyopata Makka, paka wakamfukuza wakamtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaelekea Madina. Alipokuwa Madina kule, wakati wa kurejea Makka, sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashafika Makka, akawaita wale mabana alikuwa wakimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mwadhania kitu gani ambacho kwamba nitawafanya nyinyi? Kwa sababu mabana, na kama tunavyofahamu sahihi, lao mtu wewe atakuudhi, lao wewe mtu wewe atakutukana, ukipata nguvu utamfanya nini wewe? Bila shaka kila mtu ana jibu lake ambalo kwamba analo yeye. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza wale masahaba, akauliza wale mabwana, madhania kitu gani ambacho kwamba nitawafanya sahihi? Wakaanza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhun karim wa ibn akhin karim. Wakaanza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu ambacho kwamba alichokifanya akawacha, qala lahum idhhabu fa antum tulaqa, nendeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawacha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuna haja kubwa sisi Waislamu tujipambe na tabia ambazo kwamba ni mzuri na tabia ambazo kwamba za kumfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwapelekewa amali zetu kule. Sasa kiona sisi tuna tabia ambazo kwamba ni mzuri, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwafurahi kule. Ama aksu dhalik, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yutuombea Mungu kule aliko, yutuombea istighfar. Ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Shafi'i ana maneno yake ambayo kwamba ni matamu sana. Maneno lau tutakaa chini tutayafikiria, basi ni maneno ambayo kwamba yatatupa faida sana. Aliposema pale baada ya kuwa watu wanamtukana, watu wanamkejeli, akaleta maneno yake pale abiyata akisema, qalu sakatta wa qad khusimta, watu wakamuuliza. Qultu lahum, akawajibu, innal jawaba libabi sharri miftahu wasamtu an jahilin au ahmaqin adabun wa fihi lisawni al'irdi islahu ama tara al-usda tukhsha wa hiya samitatu. Sayyiduna Shafi' baada ya kuwa watu wanamtukana, Kama tulivyokuja ama kama tulivyoleta kiswa cha Sayyiduna Isa, baada ya kuwa watu wanamtukana akasema yale maneno aliyosema kullu ina'in billadhi fihi yandah, na Sayyiduna Shafi ikawa watu wanamtukana, ikawa lakini Sayyiduna Shafi ikawa hawajibu wale watu majibu ambayo kwamba ni mabaya, bali yeye yanyamaza tu. Ndio watu wake wakamuuliza swali kama hili, akamwambia innal jawaba libabi sharri miftahu, lao mtu atakuja kukutukana na wewe utamjibu, basi hapo kutatoka mangumi, hapo itakuwa watu wanapigana sasa. Lakini la wewe utanyamaza, basi yule mtu bila shaka atajiona yeye ni mjinga mwanzo, atajiona yeye hana maana, mwisho wa siku ataenda zake. Kwa hivyo Sayyidina Shafi ndo akaleta maneno, mwisho akaleta mfano asema, je, huoni mbwa je, huoni simba ambayo kwamba kanyamaza lakini watu wamuogopa? Leo atapita simba hapa, kila mmoja atakuwa ana hofu, atakuwa kila mmoja yaogopa, lakini simba mwenye khalas yapita na shughuli zake. Lakini leo atapita mbwa hapa, atatia fujo na watu hata ana habari naye. Kwa hivyo Sayyiduna Shafi akaja na haya maneno. Ndugu zangu Waislamu, maneno ambayo kwamba tumependa tuyazungumze au maneno ambayo kwamba tuyazungumza ni kuwa tujipambe na tabia ambazo kwamba ni mzuri, tujipambe na akhlaq ili tuweze kufaulu kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo utasikia watu walalamika, huyu leo tuko katika musim kadha, tuko katika wakati ambao kwamba ni dhiki. Watu wanatukana zama tu, lakini hawajui matatizo na makosa ambayo kwamba yapo si kwenye zama, kwa sababu zama hazijabadilika, zama ziko vile vile. Waliobadilika ni watu tu, lakini zama ziko vile vile ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoziumba. Leo ndo watu wamebadilika, utaona huyu amtukana yule, huyu amtukana yule, na yule amtukana yule. Yule Sheikh Shairu Nil katika maneno yake akisema kuwa fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi fannasu hadha hadhuhu malun wa dha ilmun wa dhaka makarimul akhlaqi. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akakujalia wewe una tabia njema, akakujalia wewe una akhlaq, basi utambue fika kuwa hii ni neema na hii ni riziki ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kakupatia wewe. Yafaa umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, nafaa utambue kima chako cha hii akhlaqi ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekupatia. Ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumza ni mengi, lakini tunaona wakati nao umetuacha. Kwa hivyo tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyidana wa habibana wa azimana wa qaidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuhu wa khaliluhu, kana ahsana an-nasi khalqan wa khuluqan wa ahdahum ila makarimil akhlaqi turuqa, kana khuluquhu al-Qur'an wa shimatuhu al-ghufran, يفصح في الإحسان ويعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه، وإذا أضيع حق الله لم يقم أحد لغضبه. من رآه بديهة هابه، ومن خالطه معرفة أحبه، يقول الحق ولو كان مرا، ولا يضمر لمسلم غشا ولا ذرا. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، إني موصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، خطبة اليوم عن صفة من صفات الأنبياء وخلق من أخلاق الصالحين الأتقياء. بهذه الصفة تنال الدرجات وترفع المقامات. خطبتنا عن حسن الخلق الذي أمر به نبيكم صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. ومما يدل على أهمية حسن الخلق ما كان من دعاء نبيكم صلى الله عليه وسلم في صلاته، حيث كان يقول: واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف سيئها إلا أنت. أيها المسلمون، لحسن الخلق فضائل عديدة وثمرات كثيرة، منها أن المؤمن يبلغ بحسن الخلق درجة الصائم القائم. قال عليه الصلاة والسلام: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. فهنيئا ثم هنيئا لك يا صاحب الخلق الرفيع هذا الأجر العظيم. ومن ثمرات حسن الخلق حصول البركة في الديار والأعمار. فعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: إنه من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة. وصلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار يعمران الديار ويزيدان في الأعمار. ومن ثمرات حسن الخلق أنه من أسباب القرب من النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة؟ فسكت القوم، فأعادها مرتين أو ثلاثة. قال القوم: نعم يا رسول الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحسنكم خلقا. وقال صلى الله عليه وسلم: إن أقربكم مني مجلسا أحاسنكم أخلاقا. أيها المؤمنون، فاحرصوا رعاكم الله على تقوى الله وحسن الخلق، فهما أكثر ما يدخل الناس الجنة. ثم اعلموا أن حسن الخلق الذي رتبت عليه ما سمعتم من أجور عظيمة إنما هو ما ابتغي به وجه الله أولا، ثم وافق فيه الظاهر الباطن ثانيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا ربكم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه، واعلموا أن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارض عن خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالحق والصواب مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين والبرهان جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة البقية من العشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، وعلى عم خير نبي، وعلى عم نبيك سيدنا محمد سيدنا العباس، وعلى ذي النورين والبرهان جامع. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى.